Mboka nakumbuka hata time fulani tulikuwa na biz fulani we had our own mkokoteni, mi na Ska. Yeah, tulikuwa tulibuy mkoko.
Oh.
Yeah, like tuna mi ndo saa Kegonyi, mi ndo Kadere, mi ndo nahamisha wasee. Yeah, mi ndo na handle hiyo story ya mkoko, like, but mi ndo nilikuwa Kadere hiyo time tu, bado tunafanya tu mziki.
Alafu sasa nataka sasa to rewind, to rewind, to rewind, ile stori zangu zile musemaga nataka kujua ni the boy that becomes the man, eh?
Yeah.
So uli grow up wapi?
Mi nime grow up places mingi.
Yeah.
Yeah,
So tuanze na hapo 1 2 3.
1 2 3, mi nimezaliwa D.
Oh, umezaliwa D.
Nimezaliwa D.
Hosi ni gani?
Mi nimezaliwa Pumwani.
Opumu.
Yeah.
Okay. Yeah.
Nimezaliwa, tuseme nimelelewa D, nimezaliwa Pumu.
As fourth born, eh?
Yes, fourth born. Yeah.
Mbele yako ni maboy, madem?
Mbele yangu ni wase wawili, matwins.
Oh, matwins wawili.
Matwins. No. Dem na boy. Yeah. But now the boy alipass ndo mi nika mwok.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
So first born ni dem, alafu second, third ndio walikuwa matwins.
First born dem. Second born. Yeah, second sasa ni boy. Sasa hapa kwa third ndo matwins.
Yeah.
So mi ni the fourth who doesn't have a twin. Yeah.
Oh, okay. So hapo kwa third walikuwa ni
Wawili ni boy na dem.
lakini sa boy alipass.
Boy, you think walizaliwa wakiwa young sana. So mwenye alisurvive kwa the incubator, it was my sister.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Usema madem ni sijui nilikuwa nasikia kwa matwins sijui madem ni strong or something. Sijui sijai msikia tu like sijai nini.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa we ni fourth after we kuna?
Mi ni fourth. After mimi kuna dem, alafu boy.
Yeah. Alafu boy.
Yeah.
Okay. Kusikitama maparo zetu jo akuwa nacheka. Ilikuwa ni watu wengi jo.
Hawakuwa anacheka, hawakuwa anacheka.
Kuzia inamaanisha kwenye mlikuwa mtu saba, kwetu ulikuwa mtu nane jo.
So ni mtu saba. Yeah.
Kusa kitu sasa yetu ilikuwaga ati dem, si ndio?
Msee. Dem.
Matwins wawili madem,
Ooh.
dem tena, alafu boy, matwins wawili wa boy, alafu boy.
Hey. Alafu sasa ndo wewe sasa.
Yes. But sasa ama dem ama twins wote walipass.
Yeah.
So the only thing ile wajua maparozi ako anatupatiaga story, so sijaijua walipass when.
Oh, okay. Yeah. Maparo, mi naweza sema hivi, up to now. Maparo ni wa secretive sana, like hakuna watu wame keep secret kama maparo.
Yeah.
Yeah.
'Cause mi naweza kujua nini ilihappeniaga ama twins. But saizi juu ya nini nimekuwa nikisema nitaenda kuuliza like the next time nikishia oja.
Ukiuliza, yeah. But tena ni poa kujua so that ujue kama kuna kitu fulani ili affect na inaweza kuwa ina run kwa family, isiaje kuja tena kupata wewe na your people, unapata?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kujua kuna kitu fulani we ulitoka ukaikuja ukaileta nao kwa hiyo familia yako sasa, but ni kitu ilikuwa inasumbua ya family hiyo ingine.
Yeah. Yeah, kwa hiyo yeah. Yeah, ma genetics na vitu kaa hizo.
Yeah, ma genetics na kitu kama.
Alafu nini, so when ni fourth born, alafu chuo ulikuwa unaenda wapi primo?
Primo nimesomea Ronald Ngala Primary School.
Yuko tao ma?
Iko D.
Kodi?
Yeah.
Okay. Yeah.
Ronald Ngala. Chuo bigi, chuo imetoa wasee wengi wa D hapo, wasee wa bigi sana. Wasee wa bigi sana. Sijui hata kama kina Maji walisomeaga hiyo chuo. Nani, ni Maji ama Gidi, yeah, walisomeaga hiyo chuo.
Okay.
Yeah.
Oh.
But wasee wa bigi nawajua, like kuna jamaa fulani ni mbigi ako US anadubake, ni mbigi like meta mumuona.
Yeah.
Bas sijui anaitwanga nani msee. Like pia alikuwaga hiyo ma area.
Oh, but back CNB, eh? Kuko
Huko mi sijui ndio, but mi muona tu huko tu ni NBA. Si sidhani kama amefika hizo maligi za like za kina LeBron or something. I think tu wako na hizo maligi tu fulani fulani tu huko.
Yeah, which is still good.
Yeah, but he's doing big compared to nini ya Kenya.
Yeah, ungekaa hapo.
Yeah.
Yeah, ungebaki hapo.
Yeah, because ile ganji anapigwa huko ni ganji fresh. Yeah.
Alafu hii time Buda alikuwa na wako wapi kwani?
Buda sasa ana work posta.
Hata saizi?
Sasa hii aliacha, sasa ana stay kwa hizo keja za posta. Yeah.
Bado yuko tu na hii.
Yeah, bado tu iko nai. Mi hata madhangu iko nai. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, so hiyo time so Buda alikuwa na posta, mother alikuwa
Mother alikuwa na work na alikuwa na work, mother amekuwa chef wa machuo.
Like amekuwa tu chef wa machuo zote, like wase wa Pumwani, wase wa wapi, hizo machapo zote wanadishingi ni mother alikuwa anawapikiaga hizo machapo manini.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Oh.
Alafu alikuwa pia kwa amekuwa tu mother amekuwa tu kwa local government tu. Yeah.
Oh, yeah, so hiyo pia hiyo paycheck pia kunatoka tu kwa gava.
Part ya education. Yeah, ndio tuko gava tu like yeah. But unajua like chuo za gava watu waga wamesimamia in terms of cleaning nini nini services nini waga si unajua wanatoka kwa city council whatever.
Oh, so yeah. Oh, yeah, county.
Alafu counties nini. Alafu kuna tena the board ile sasa yenye sasa ya walimu nini nini, au ni gava. Yeah.
Oh, okay. So hiyo nini ilikuwaje? Hiyo experience walikuwa wanaweza kuhandle hizo bills aje kuhusu mko kulikuwa wengi? 'Cause mko sasa watu sita sasa.
Manze, mi kwanza mi ni msee nilisacrifice ndio mtasizi wangu wasome, bro. Mi nilikaa nje for some time before niende system.
Yeah.
Because I had sacrifice for my sister mwenye sasa namfuata amalize chuo. Juu hiyo ndio time pia like si ati pia tunaishi na mzae. Nini mzae anaishi maarea yake. Sisi tunaishi na mother.
Oh.
Yeah.
Kwani mzae alikuwa na family ingine?
Mzae alikuwa na farm ingine. Yeah, you know the drill, you know wajaka, manze, you know the western people, manze, matabia zao ni hatari hatari.
Yeah, najua. Najua hiyo time. Yeah, najua hiyo time. Na hao wengine ilikuwa like wengi pia hivyo?
Yeah. Hao wengine by then ni msee mmoja tu mimi nishai meet like, but ako KDF. Ako KDF huko, ako yeye ni soja huko. But hiyo farm ingine wengi wako majuu. Yeah.
Oh.
Wengi wako majuu, but sisi tujaipatana, like tujaipatana. Like naweza semaje?
Hiyo kitu waga.
Mi like hata kwa farm yetu mtu asha stay na buda ni mimi. Like ile kukaa na yeye mpaka like mi nilikuwa nataka nijue mzae like mzae, because unajua pia mother, unajua mother amekatisika na mzae huko, maybe amefanya vitu zake mbili, unajua pia anaweza kukazia like juu mimi nakumbuka kuna kuzo yangu mwingine aliishingi kujua budake amededi mpaka siku ile alipatana na budake tao.
Yeah, ni nani? Yeah. Oh, okay.
Na alipatana na budake tao through anko yake. Anko yake mwambia, "Kuja nikuonyeshe anko yako mwingine." Sasa kufika hivi na ndo mzae. Mi mother alikuwa ananiambianga uligenya kitambo.
Yeah.
Mbaya sana. Sasa mimi kufikaga napata mzae ako live. So mi nilitaka nijue mzae ako wapi. Alafu mzae wangu, unajua mzae wangu alichezea Posta Rangers.
Oh, futa.
Mzae wangu ameandikwa juu ya, actually alikuwa ameandikwa juu ya boxing.
Oh.
Alikuwa goalkeeper na boxer.
Eh.
So alichukuliwa as a boxer. From boxing akaingia Posta Rangers, now the football team. Hao ndio wase wa kwanza wa kwanza kabisa, like alikuwa goalkeeper.
So Posta Rangers alikuwa anacheza goalkeeper after mablo za kichwa hawezi kuwa na maconcussion azijuani.
Yeah. After mablo alitaka tu kurelax hapo kwa post.
Yeah.
Angoje tu diba la double fulani kama itoe.
Yeah, oh, okay. But hii phenomenon waga interesting sana ile unapataga like mabuda zetu wapataga ana familia mbili na hizi familia watu wajuani.
Yeah. Yeah. Watu wajuani, alafu wamezikeep secret design.
Yeah.
Ni either agenye ndo mjue ama kani mzae ako na courage na ni mzae tu, but wazee wengi doing hivyo ni siku ile ameomoka, mzae fulani tu siku ile shamba yake fulani iliivana. Sasa ndio siku anataka like mnajua mnakuwaga na mandugu zenyu fulani fulani mahali.
Yeah, ndio inaleta shida.
Sasa hiyo ndio time pia anajaribu kuwashikanisha.
Yeah.
But naweza sema tu wazee ni wa secretive mbaya sana sana sana.
So 'cause mi kuna familia najua ile nilikuwa naambiwa siku moja walikuwa wamechill tu kejani tu wamechill budao wanajuaga tu budao ni budao. Walisikia knock kwa mlango jo ta, ta, ta. Wakafungua angalia tia ni aje, huku niko nani sa wakatumia jina ya budao sema ti hey, mi ni brother yenyu jo hajakuja kutuona for long so nimesema wacha nikuje.
Niwaone.
Au ndio nyumba ndogo jo kuna a whole other family, a bigger family jo na huyu buda ati amekuwa hivi hawajuagi.
Yeah. A big family. She.
Hey, watu waga yeah.
Noma sana. Noma sana, noma sana.
So nini mabro wako unasema hakuna ule mnabongaga hata nani ko older?
Wa hiyo farm ingine.
Nyi ndio mko older ama ni hao?
Si ndio tuko older.
Oh, okay.
Si ndio tuko older. Si ndio tuko older, but tulitoka na mapema. Yes, but he just have like kuna wase wengine wa bigi like kama mse ako KDF, wewe unasema ni mse mbigi sana.
Yeah.
Mse mbigi, hasa wako Mayolo ni wase wa bigi, like ni watu wanajielewa tu. Yeah.
Lakini sasa hamna relationship yote?
Relationship
Na buda try kufanya at least, si ni mabrother, sisi ni
Mimi ndo like that's why nakuambia I'm the fourth and the first and the fourth and the first born in our farm.
yeah.
Like mimi ndo ndafanya hiyo shughuli.
Yeah.
Like sitaki hata mzae afanye hiyo shughuli. Mi ndo nadai kumitaa say nisikie pia side yao ni gani, unajua?
Yeah.
Yeah, because you never know, like, but Waafrika wanakuanga hivyo, watu wataki kumeet the other side, but mnafaa meet the other side, mjuane, like mnaweza saidiana vitu mbili tatu.
Yeah.
Maybe mi naweza kuwa msanii and the other side kuna
Yeah. Promoter.
videographer ama promoter ama msitu anajua mboka vizuri.
Yeah.
So protecting the blood, tunafaa tujuane.
Oh, okay.
Unaweza pata umemari mkuzo hapa nini, ama umemari mtasizi wako.
Yeah.
Kuna mkuzo wangu mwingine alijinyonganga. Alijinyonganga juu aliambiwa hizi mari mkuzo.
Oh, hako anajua ni kuzo.
Yako anajua ni kuzo. Sasa wewe umeleta msupa, sasa siku ile unakaa hivi. Sasa msupa anajipiga intro. Msupa anauliza yeye ni wa gweng gani? Anasema mimi ni wa gweng fulani fulani fulani. Mzee anamwambia manze, sio ni gweng yetu manze, au sio pia ni wetu. Baya anawachambulia. Kijana kusikia hivyo. Hiyo na hapana, na plus pia wagashaondoa ndani, sasa inakuwa ni sana like shit, disaster.
Yeah.
So mimi husema manze watu wanafaa tu wajuane, ama kama si hivyo enda umari tu tribe tofauti huko nje, usipate umemari rela manze.
Yeah, jo.
Yeah.
Oh, okay. So akapata ni dem alikuwa anafaa kwa Ong'ora amekuwa
Manze tena shie.
Unajua kwa story ya Ong'ora?
Ngora demo ngongo.
Ong'ora inakuwa gati maocha na sijui nikaa nimemake mistake jo, sasa sichukue vibaya jo, lakini from ile definition shapatiwa ni kwa village hiyo, kwa gweng.
Yoko gwenge.
Watu wanatoka place moja, so jamwezi mariana, lakini ase utumiaga madem for target practice, unajua kulan, so ni rela but si yeah.
Yeah. Yeah, mwezi Mariana like. Yeah, ile kulana. Si closer.
So since anatoka tu kwa the same village siwezi mariana.
Yeah, ama jina.
Yes.
Yeah.
So Ong'ora inakuwaga like ile the fact ameenda kuchukuliwa usiku, hiyo demu chukuliwaga usiku na nini, alafu anarudishwa, hiyo ndio aspect.
Oh, okay. Oh, mchana zi.
But niyo hata akikuja daytime sijui kama itaitwa Ong'ora, but still the fact hizi marika but wanatoka the same village, alafu mostly hizi mabiashara happen usiku, so inaitangwa Ong'ora.
Sasa weko kwa ngora unaona inamaanisha?
Okay, nikisikia from the outside of course inakaa hiyo like dem kiatu nini nini.
Inakaa mtu amechoma dem kiatu nini?
Yeah.
Because mi najua Wangora.
But
Wangora si wewe unajua nini?
Azi.
Wangora si ni gari imebit mbaya.
Oh, okay.
Like tunajua nganya na tujajua Wangora.
Yeah.
Wangora ni so inamaanisha the same thing, ndio na try kuconnect, naona it's just the same thing.
Oh, okay. Yeah.
So hii gari zimechapa ni gari zinapiga mamboka. Na ni hivyo, juu pia gari zimechapa ndio zinapiga mboka usiku.
Zinapiga nini usiku?
Zinapiga mboka usiku, like gari tu fiti tu imeletwa tu vizuri kwa barabara ni mchana, but kama ni mlango sijui gani gani ni usiku.
Yeah.
So I think inaonekana inamaanisha kitu the same.
Na saa nini na kufanana mfanana na buda ama ziko kile reason na kuuliza ni ile unapata msee iko States anasikiza geri ningi ashindo msee si tunafanana jo, na huyu ni yeah, tunafanana because hata hawako like majuu ukipita naye saizi utamjua?
Yeah, tunafanana mbaya.
Aujui hata vile anakaa?
Sitamjua because pia watu fanana, unajua.
Eh.
Ule mtu pia unaweza fikiria, nope, I've never even like hata kwa picha sijaiwaona.
So hata hujui hata vile anakaa? Oh, okay.
But mi nikiangalia mzae hivi mi huona like kila mtu kwetu. Yeah.
So maisha pia mnafanana tu, mtapatana tu pahali uko zile za yeah, but you
Yeah, tunafanana tu. Yeah. Lakini kama ni huko States, like like hapa Nairobi ndio ingekuwa na shida. Hapa Nairobi hiyo time kama singekuwa na mtu hiyo, pata sister yako labda ni mkitu huko nje na umezei.
Yeah, hiyo ni nini?
Yeah, manze. So I think tu ni poa pia wase wakijua jua tu, unapiga tu ka investigation kako kwa chini ya maji, kuwa na intelligent ya farm.
Yeah.
Jua farm ilikuwaje, jua pia matabia za huyo mzae pia, ndo pia ujicontrol.
Yeah.
Like kama mimi husema mimi ndo kuna vitu mingi nimelearn from my bigger siblings zenye zimefanya nimekuwa mimi mpaka saa hii, because kama mi husikia ukiongelelea alcohol sana, like drinking nini nini, mi wase wamefanya like sijaeka pombe kwa mdomo yangu ni my sister.
Yeah. Yeah. Oh.
Juu hiyo ndo mtuma. Sasa since hiyo mtuma mi hulenga like shit manze.
Oh, so sis mbigi ana struggle na alcoholism?
Ligenya.
Yeah. Oh. Yeah.
Sasa musema
Ali nini happen?
I think tu alikuwa tu ilikuwa tu ni like ilikuwa tu si something ikaanza ku create something like epilepsy, sijui ni si epilepsy, sijui ni something tu kitu funny funny tu hapo, like mtampeleka mahosi mbaya, but problem it was nini by ilikuwa influenced by the nini.
Anaichukua sana. Alcohol, eh?
Yeah. So hiyo ndio kitu hufanya mimi I'm sober man mpaka saa hii.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo story ati kuna watu tofauti, like addiction inakuwaga ni inaweza kuwa inherited, eh?
Yeah.
Hereditary.
Like kama mi mtasizi wangu alitoka kwa mzae. Juu mtasizi wangu alikuwa anaitwa Okongo.
Yeah. Oh.
Hiyo jina Okongo unaona pesa pia vitu, unaona sasa pia vitu sitaki.
Na Kongo pia hapo. The power of a name. Yes.
Sitaki juu pia ulimi ina powerful sana. Hata wasanii manze, msemaga msanii, if you don't manifest in your verse, if you don't manifest in your song manze, utawahi pata hiyo kitu unataka, juu the tongue and the thought ndio inafanya upate ile kitu unafikiria saa hiyo saa hiyo ama unataka saa hiyo saa hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kama yeye vile alikuwa anaitwa Okongo, like I think tu ile maja Kongo, maja Kongo, maja Kongo, unajua pia hiyo ni kitu wimbe inaku affect na umezei.
Yeah, kwa watu wanyiti rada jo, Kongo ni pombe jo. Oh, okay.
Kwa tu huyu mse wa kukata, huyu mse wa kukata, inakumbe inakuaffectingi tu ukichukuliaga mdogo mdogo, pia unaenda ukiaccept the name and the behavior of what that name represent.
Yeah. Yeah.
Unapata tu unakuwa tu Jakongo, Jakongo serious.
Yeah. 'Cause mimi sasa ilikuwa niko naangalia the whole family, eh?
Yeah.
So Buddha alikuwa addicted to alcohol, si ndio?
Yeah.
Bro wake mdogo alikuwa addicted, bro wake yule anamfuata, alafu bro wake small kabisa yuko addicted, si ndio?
Jeez, yeah.
So with that unaangalia unaona hawatake hata ma responsibility. Sisi saa mother ndiye alikuwa ametake over na do a lot of stuff, si ndio?
Yeah. Mother son ndo mzae.
Yes.
Yeah.
Then sasa bro mbigi akaanza kukunywa, akakuwa addicted. So hiyo ikaonyesha hii kitu iko kwa damu. Alafu sasa nakumbuka kuna time nilikuwa nimesikia hiyo story ati kuna wase waga iko kwa damu yako.
Yeah.
So unapata wase wawili, mse mmoja akikunywa, jua iko kwa family history iko sawa, anaweza kunywa leo, akunywa next month iko sawa. Sisi ni ule ukikunywa leo, kesho unaidai. Kesho ya, sasa ina take over life yako yote.
Yeah. Noma sana, noma sana.
So hakuna haja. Yeah, but so unajua lile like kila mtu yuko na nini?
Kila mtu ako tu na nini yake. Though mi husemanga ni starehe, but you just take care of yourself.
Yeah.
Yeah, just take care of yourself. At the end of the day kuna watu wanaikunywa hadi saa hii because they know how to take it, like why you abuse, like wanaitumia anything manze hapa nje ni si ati because ati you're not drinking huwezi kuwa unajazanga chai yako sukari mingi, unajua.
Yeah. Anything in excess. Yeah.
So ni tu vile tu utaji control. Yeah.
Utajibalance. Kwa hata nikiangalia.
Vile utajibalance juu kama mtasis, alafu mtasis ni watu wa reggae wa kwanza, like hao ndo
Oh.
like the monte, like achiever hizo manyanza sijui nini. Mimi walikuwa tu wanarudi mtaa na like nasikia tu wakipiga story like sijui Nyanza jana ilibamba, sijui Monte, sijui nini, like nani hizo maenzi unaget. Yeah, so niko like manze.
Oh. So alinini akiwa how old? Alikuwa how old?
Alikuwa anaingia 40s.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause mimi sa system bigi alidedi akiwa 27.
Yeah, she was young, she was young, she was young.
Alidedi akiwa 27. So kuna hizo nini.
Yeah, she was young.
But sasa bro mbigi alidedi akiwa 46.
Yeah. Yeah.
Hapo jua kitu kama 46 na kagati iko far. Then una realize iko tu hapa.
Just like, yeah, like kuna time fulani, kuna msee amegenya, I think he was like 44 something or 45.
Now that's still young. Yeah.
So mi nilikuwa nasema like, hey manze, this guy is old or something, but hey, nikisikia the presenter, like the anchor, anasema this guy has just died young at the age of 45. I'm like, shit manze. So you just need to take care of yourself manze.
Yeah.
Yeah.
Na kuna mapicha zingine kwa zinatembea hii weekend za Oprah, sijui kama uliona jo.
Oh, za Oprah sikucheki.
Yuko 70 jo, anakaa dem jo. Yenyewe pesa ni sabuni jo.
But unajua ule ni Oprah. Ule ni Oprah, ule ni Oprah, like ule ni Oprah, like hiyo ni brand yake, anaiprotect like hiyo sura lazima tuiprotect hiyo. But huo mother ni huo mother, like huo mother ni mzae, ni mzee, ni mzae mbaya, ni mzae mbaya.
Yeah. But pesa inakukeep young. Unajua thagro kwaga inakutandika jo.
Mbaya sana. Huyu ni Mama Ngina ako mpaka sasa, Mama Ngina ni slay queen bro.
Yeah, ni ka slay queen fulani.
Amechapa mashosho zetu wengine, ndio mashosho zetu wangekuwa na hiyo ganji hiyo. I think magrandma wetu wangekuwa naishi kama mashosho wa majuu.
Yeah, wangekuwa hivyo.
Unajua mashosho wa majuu ishi long because kuna kuwaga na tu benefits 1 2 1 2.
Yeah, uishi.
Pa mzee yako akisha retire ni moshadha.
Yeah.
Majuu mzae akiretire ama gukako akiretire anaenda kuchanda kugamble na hiyo ganji ameretire nao. Like I think pia si tungekuwa hivyo ingekuwa poa. Ingekuwa poa sana.
Kuna hiyo nini, like sisi tuna survive, unajua kuna instead of kulive,
Si tuna survive manze, tuna survive. Yeah, manze tuna survive.
saa ndio sasa sisi tunatry kulive sasa.
Manze.
Saa ndio live inabidi jo work kabisa, ukihope mtu yako ata start from,
Yeah, manze. Work manze. Hata pia hata kule hizo mambo pia una.
yeah, atabaki
But musema you're not working for your kids, you're working for the kids of your kids.
Yeah, generational.
Yeah. So mi si, if generation manze, like hiyo generation yako lazima uimake ikuwe successful ama ndio siangaishe tu mtu hapa nje manze, because siwezi sema ati ni wazazi wetu ama na maguka zetu manze waku make life yetu ikuwe better, but ni pia ni responsibility ya msee pia kufanya life ya generation yako hapo baadaye ikuwe easy.
Alafu sijui kuna unaiona the same, but nafeel ni kama opportunities zao zilikuwa less than zetu.
Zilikuwa less than zetu.
Nafeel ni kama the new world iko na more opportunities.
Yeah. Than them.
Iko na ujinga zake, but iko na more opportunities.
Yeah.
But ile time ya kina mabuda zetu ilikuwaga usipotoka kwa keja uende pahali hakuna do utatengeneza.
Yeah. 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 Unajua hata sahii maparo wanakaa kwa keja na wana get ganji.
Yeah.
Yeah. Ni kweli. Time yao ilikuwa so squeezed man. Walikuwa kwa corner, like walikuwa wamepushiwa sana. Yeah.
Okay.
Though ganji ilikuwa, but ganji ilikuwa gold hiyo time.
Yeah, ilikuwa nini?
Ganji ilikuwa, but ndio ukiipata yenyewe wewe wenyewe wewe umemake it manze.
Yeah.
Yeah.
Na sasa nini, so saizi mmebaki watano watoi,
Sahii tumebaki watano sahii.
na kuna mwingine tena nakunywa ama saa nyote mmelenga?
Last born wetu. Yeah, yeye anaikunywa, lakini sasa aikunywi ile, anaikunywa ile like alishaona danger fulani. So anaipiga ki balance. Yeah.
Oh, hajai nini sana.
Hajaikunywa sana like. Yeah.
Yeah, 'cause hiyo kitu unajua everything ni in moderation. Like uki nini inaweza baki imetake over life yako, alafu inakaa inakuwa yeah.
Chap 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 chap. Mi nishaona like even like the surrounding tu yangu tu kuna tutu unaonanga yenyewe unaona umse ndio umse asipoacha hii pombe for some time to come, yani some years to come, hii kitu itamuumiza mbaya.
Yeah.
Juu sasa yeye is not drinking, ni kuiabuse kukill the nini.
Yeah. Yeah, kujiface, kuface the man in the mirror.
Yeah, manze, ku face the man in the mirror, unafikiri unajiita mkutano kumbe unaita mashida mkutano mbaya.
Yeah, 'cause hata kuna example mpatianaga ni like Rapcha na Ian, eh? Wote wawili nishawaona wakidrink. Mmoja kwa functioning, like Ian ni msee akikunywa leo 2 months 3 months hajakunywa iko sawa. Rapcha siku zake ilikuwaga lazima kila siku, mpaka hata like one of the things unimekigi proud ni kumcheki vile aliacha na akaiacha kabisa, like yeah, alisaje jo mse alikuwaga like full time fegi fegi, alafu akaziacha zote mbili jo.
Okay. Yeah. Siku, yeah. Ajaliacha. Alisari.
Yeah.
Rapcha hata kaangi ashaivuta fegi, ukaanga tu msema matei.
Yeah, alikuwa fegi. So chikigi ukimwatch utanotice yo shinda kinini, cause yeah, cause yo pia kabla lungs zirudi back to optimum.
Yeah. Akitengeneza kasauti. Manze, nasikia kuna kitu kinaitwa the black lung.
Yeah, kuna hizo nini.
Yeah, noma sana.
Yeah, but hizi stories hushayaga tu ndio ni interesting kusikia story yako ni
But zinasaidia like musema like hata hapa ukisikiza stories za wasee zisaidia sana because unaona like kumbe hii problem ni hii journey, ni wasee wengi wako kwa hii journey, like ndio kuna unaweza fanya hiyo journey yao ikuwe poa ama ikuwe rough.
Hii journey.
Yeah.
Na inakujaga na hurdles zake.
Inakujanga tu na mambo zake tu.
Na kitu ingine sasa na nini umejifundishaje? 'Cause another thing to struggle nayo ni money management. Yo wewe umejifundishaje? 'Cause pia kuna wase wengi wameguza hii but hajaweza kuikeep,
Kuishikilia ukae nayo.
kushikilia ukaa nayo. Hapo unajininiaje ile?
Mi hapo mi najirate because ile time nilikuwa napiga wera, I think nili flex money out sana.
Oh, okay.
Yeah, because sikuwa like naona like sikuwa naona side ya investment or something. But siku hizi sahii naipanga yani mpaka ile shilingi ile moja imebaki lazima niipange yani.
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause that I think you know element okay, I think tuko na go step by step. So primo ulimalizia Dandora?
Primo nilimalizia D.
Yeah.
Yeah.
Siko?
Seko nikaingia Tala. Yeah.
Tala hiyo ni Ukambani.
Tala Boys.
Hiyo ilikuwaje jo?
Yeah. Ilikuwa nice, ilikuwa nice, ilikuwa nice, but day one sahii huko Tala kumegrow. Mi nikienda huko chuo nilikuwa naona like naona makaburi huko. Nasema, "Mokoro amenitupa, mother amenitupa, mother amenitupa mbaya." Sasa sikujangi namaliza huko juu mi huonanga ni kama mother amenitupa juu hata time ya visiting, mi ni siku ya visit, mi parango hajai kuja kunivisit ati chuo pia sikutaka because nilikuwa naelewa the situation back at home.
Yeah. Oh, yeah. Yeah, ita take too much sacrifice.
Yeah. Na niko like, manze, hii ganji mara kuja ati umepika mashamra shamra nini. Ma siblings zangu wanaweza dishi mtaa, anaweza wapikia wadishi because pia mi na mabeste, like siwezi kosa kudishi, like siwezi kosa machapo zilikuwa zina watu shule mzima, kila mtu amepikiwa chapo, hawezi maliza hata kugawia tu.
Yeah.
So I was like, madhe, manze ndo hata hakuna siku aliwahi jua ati kuna visiting.
Hakuna haja.
Sikuwaitaka kabisa.
Oh, okay.
Yeah.
Kuzima nikumbusha ni mi sasa nikiwa primo. Kuna hiyo primo moja ile majuzi tukiwa na BN iko like, hey, uliendaga hiyo primo? Kumbe tulikuwa primo moja bana tukua.
Ni moja. Yeah, amkuwa time moja.
So hiyo chuo ilikuwa hizi za kipunk, hizi za like mababi manini.
Yeah.
So si tulikuwa tumepeleka huko tu tukiwa class 8 ndio tusaidie manini. Sikuwa nataka maparo atoke like hiyo, 'cause hiyo time pia dole imekushika. So poverty ni shameful kwako pia. Hutaki wajue, wase wajue jo kule umetoka ni shida juu ya shida.
Manze, like, yeah. Like, ushai kwa noma mpaka ile design like utaki hata wase wenyu wajue hiyo ngori, yani utaki kuinvolve wase wenyu kwa hiyo shida, but hiyo shida ni family imekuleta ndani, but utaki kuinvolve because utaona ni kama like ndio unawafinyilia zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi kuna time nilikuwa napiga tu mboka zangu mbili tatu because mother alikuwa msee wa like akikulipia fee anakulipia yote, si amechukua loan, si amechukua loan huko mpaka ile design amechukua loan sasa ili msome.
Yeah. Oh, yeah.
Alafu nilikuwa nakuambia hapo awali like nilikuwa nimeacha mtaa za some kwanza ndio mi ni chop.
Yeah, yeah.
So nilichelewa na kaia hivi fulani. So nilikuwa mzazi wangu vile nilikuwa naona ana struggle, like manze paro ana struggle. Alafu hiyo time tunaishi naye solo, like si ati mzae ako hapo like anapiga hiyo back up or something. Mko na tu mzae, mko na mother solo yani, na mother ndio buda, mother ndio mother.
Yeah.
Sasa inabidi ndio maana nikafanya hiyo mokoro kwa transaction story.
Yeah. Wewe usemaga hivyo. Mother ndio nini?
Musemanga mother ndo buda, mother ndo, yeah.
Yeah. Mother ndio. Yeah. Na nini? Saizi unaichukuaje? 'Cause na feel ni kama saizi kumekuwa na hiyo ni the famous saying don't fear women, si ndio?
Yeah.
Is it mademu amechange kabisa ama nini? 'Cause pia mimi mother for a very long time, mother alikuwa gani? Ni mother na ni Buddha, na ni juu Buddha alikuwa na struggle na alcoholism, nacheki. So mi hiyo time nikigrow, niligrow nikijua wa mother ni wa hustlers. 'Cause mabesi wangu wengi ilikuwa kama mother zao ndio wanalipia fee.
Hata mi nimegrow nikiona like mabeste wengi, hata marela wengi by the way, nimekuwa nikiona like mkoro wake fulani ana hustle kuuza chwara huko Moshadha ndio msee awin, but mzae pia yuko tu na manguvu zake hapo, lakini mother ndo the captain, mother ndo the captain tu.
Yeah. Mother ndio anajituma.
Like kuna captain, alafu kuna tu captain waga ameassign msee mmoja like ni kidoz, make sure hii ship ijaenda vibaya.
Yeah.
Like my mother alikuwa anacheza hiyo time juu mi nimesomeshwa na mother. Siwezi sema ati mzae alikam in between ati nini nini, juu mi nimesomeshwa na mother. So nasema mademo sahii sijui kama like ni a few like ni a few naweza sema hivyo because of my woman, like before nipatane na yeye na sahii kuna tofauti big sana.
Yeah. Oh. Amefanya uka grow ama amefanya uka
Msee, mi nilikuwa nafanya mziki na kufungulia watu masiwe bro.
Yeah, yeah.
Na unafanya mziki na unafungulia watu masiwa, ndio msuba kuja ananiambia, "Msee, hii talanta yako manzee tunafaa tuifikishe to the next level."
Oh.
Though pia yeye si ati amefika, but ni kwa vile alikuwa fan yeye kwanza ubuy album yangu na nasikia anasema, "Manze, you should not be like kwa ground sahii, unafaa ukuwe levels zingine juu your sound hata si sound Kenyan, ina sound international."
Yeah. Yeah, yeah.
So vile mushikana na yeye ndio vile mushikana hata na mamu ndio mufungua my YouTube channel.
Oh, okay.
Yeah, ndio like, but hapo nilikuwa tu like nilikuwa maybe nikipata ganji nitumie mokoro wa mange and then the other money Nifanye shughuli zangu mbili tatu, sasa maybe makuku makuku nini nini, baike Roma niongeze kuku zingine nini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Alafu so ukiwa seko, dreams zilikuwa gani? Ilikuwa zile za lawyer, engineer, doctor ama?
Yeah, manze mi I just wanted to become like a chef ama a soldier.
Oh, okay.
Yeah, because my
Kwani chef wapenda kupika?
mukaranga mbaya. Mukaranga mbaya. Mukaranga aje nijibambe. Mi ni ule msee. Na buy food najipikia kwangu hata kama kuna hoteli sijui nini. Nilikuwa nimeamini ya kujipikia. Kitu ilifanya kwanza nianze kujipikia food poisoning. Hii food poisoning ilinichapa karibu mara mbili.
Oh. Wewe wapi kwa?
Nikiwa tu mtaa hapa tu fulani 2018 2019. Nikasema itawai manze, acha nijipikie, acha ichukue time, but ni mini yangu.
Yeah. Oh, okay.
But again pia ilikuwa influenced by my mom, because my mom alikuwa sasa ni chief chef. So nilikuwa like nataka alafu mzae wangu naye alikuwa anataka kuwa soja.
Oh, yeah, iko kwa
That's why pia ilikuwa either ende ulinzi ama ende posta. So wase wa posta ndio wali react faster than the ulinzi.
Yeah.
So aka end up but mi nilikuwa nataka nikuwe soja. So that's why nakwambia like tuko na soja kwa, yeah.
Yeah, kwa familia. Oh, okay. Na ni mzae ali nini? Ali retire when from Posta Rangers?
Mzae hata kuretire siwezi jua aliretire when, because mi nimekuja kumeet mzae nikiwa msee mbigi.
Oh, okay.
Yeah, siku meet ati nikiwa myang, nilimeet nikiwa msee mbigi. Yeah.
So conversation ilikuwa nini?
Mi na yeye kwanza mi kupatana na mzae it was very funny. Si anaishi hapo hizo keja za posta hapo Dago. Dago hapo. Sa hiyo time napiga wera Junction. Napiga Junction Mall, Mr Price.
Yeah.
So my mom ako like, manze, sasa utakuwa unatoa wapi fare daily? Cause nile nilikuwa na kibanda yangu fulani, nilikuwa nauza manguo hapo Kariobangi South.
Yeah.
So niko like ni customer tu ametokea akakuja akaniambia, manze, mi uona vile una hustle nini nini, naweza kurusha kwa hii company.
Job.
Sikuwa najua hata iko na Mr Price, naweza kurusha Deacons. Sasa hivyo ndio muingiaga Deacons. Sasa nimeingia Deacons, sina Ferrari, naishi sasa nimejingangana, naishi Kariobangi South.
Yeah.
Sasa napiga hesabu ya Ferrari kutoka Kariobangi South mpaka Junction Mall.
Yeah.
Naona ni masaa mingi. Sasa mimi huongea na mother, sijui mother alipata wapi courage ile mpaka kuniambiaga, na mzae wako
Dago.
anaishi, but acha nikurudishe nyuma before tena ni meet mzae, kitu fanya tena na meet mzae kwanza ni death of my sister.
Oh.
Juu death inakuwaga very funny, ndio yuleta wasee wengine, inaenda na wasee wengine, inaleta wasee wengine.
Yeah.
Sasa like hata family inaweza kuwa strong because of death, ama family inaweza kuwa weak, unapata?
Yeah.
So mi nilimjua after hapo. Sasa tukizika mtasi, si amekam like niko like hata yuko najua hata family yetu hakuna mtu ashai spin ndai, mzae pull up na ndai hapo like. So pia mi nakuwa ile interest like mi sina hiyo beef yao na mother, mi sitaki kujua, mi nataka kujua mzae.
Yeah.
Sasa from there ndo unamjua, tunapoteleana.
Yeah.
Alafu sasa napata hiyo job Janki, mother ananiambia, "Hey, na si mzae wako anaishi hata hizo maarea." Sasa mu tembea kutoka hapo Dago mpaka Junction Mall hivyo tu, but sikuanza kumuuliza ati mzae ndio kweli rada yako ilikuwa gani ndio mpaka ukatutoka nini, yani sijai kuwa na hiyo time.
Oh, okay.
But kwanza hata sahii ndo namuelewa, sahii ndo naelewa kwa nini mzae alienda tu kuishi maisha yake like, ndo namuelewa tu, ndo na tu like ni time ni kulikuwa tu na vitu mengi like zenye hata si mother pia alichangia, just relatives tu, you know, tu masiasa tu mingi mingi.
Yeah. Yeah, oni tu. Yeah, najua.
So nikakuja kuja kumbe hata si ati alidhulumu mother ama nini ama nini nini, story tu marela nini nini.
Na nini hiyo sa place Dago alikuwa na stay na huo madhako mwingine?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, mpaka tuna stay naye. Mi ni msee mmoja naweza appreciate mama, nasema nini, ni si second ni step mama ama ni, yeah, naweza appreciate like, yeah, she used to, yeah, aliniwelcome poa.
Yeah. Na yeye alikuwa welcome tu.
Yeah, aliniwelcome poa like hakuwa na hizo, hakuwa na conflict yoyote ati mimi natoka kwa nini nini.
Yeah.
Yeah, ilikuwa poa. In fact they treated me like a last born, like, yeah, and I felt the love manze, nilifeel poa.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, okay. Na hiyo nini, so Mr. Price uli working for how long?
Hey, Mr. Price niliwork for some time. Niliwork for some time, like nikikuja kutoka ndo ikakaa kitu kama miaka kama 3 hivi ndo nikasikia they are down again.
Sasa like Deacons again, si Mr.
Yeah.
Price, like the Deacons wameacha kuwork na Mr. P. Yeah.
Oh.
But niliwork now for some time, more than 5 years.
So ulikuwa employed na Deacons?
Nilikuwa employed na Deacons but working for a franchise.
Yeah.
Like, but no Mr. Price peke yake, like so many brands niliwork nazo under Deacons.
Deacons iko ina own nini na nini?
Ilikuwa ina on Nike, Adidas, Mr.
Yeah.
Price, Bossini, Baby Shop, For You Too, Angelo, duka gani ingine, F&F.
Yeah. Oh. Yeah.
Yeah, ilikuwa na duka karibu 12.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini hapo haulipaje rent? 'Cause hizo shop nakumbuka nilikuwa naingiaga.
Hizo shop zilikuwa zinalipwanga per square feet. Hizo shops inaweza kuwa ni hii room vile unaiona hivi, but hawahesabu per room, wanahesabu na square feet.
Si ndo nasema nilikuwa naingiaga pale naona hizo bei nashindwa ni watu wangapi wananunuaga hizi nguo in a month.
Yeah. Msee, wasee walikuwa na buy msee.
Yeah.
We like kama wasee wana ganji, kuna wasee wako na ganji hapa Kenya manze. Mi Kenya manze, Kenya iko mara mbili.
Oh, okay.
Kenya iko mara mbili cause naweza sema msee, ile pale ganji ilikuwa inaingia. Sasa ikifika weekend sasa ndio mauano like.
Yeah, okay.
Alafu hiyo time pia Nakumatt ilikuwa. Like hapo hivyo hiyo Nakumatt Junctions unakumbuka ilikuwa imeshika mbaya like, but Obakoto alikuwa anaingiza ganji yake fresh.
Yeah.
Because watu wanabuy, watu wanabuy. Alafu unajua ni malls like
Oh, so Deacons ilikuwa owned na the Kibaki family.
you know, the Kibaki family had a bigger share of the cake.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na saa nini?
But wase wengine pia alikuwa tu
The most expensive nini uliwaiuza hapo ilikuwa dongapi?
the most expensive name.
Ama ile ilikuwa kwa store nguo ama suti?
Hey, the most expensive nishaikinda ni like kiatu moja, and that guy end up buying like 16 pairs. Kiatu moja ilikuwa 39,600.
Ooh.
Yeah, so 39,600.
39,600.
Hadi hiyo time mu kalishwa home for like a week, siendi job. Because niliuza kiatu expensive. Hiyo time wanawak na Caterpillar.
Yeah.
Caterpillar. Alafu hiyo time kwa hii mambo ya ni Mount Aberdare something, hiyo time ndio pia Aberdare something range, sijui kuona nini huko.
Oh.
Mlami amekam, amedai mimi nataka Caterpillar nini nini. Tulikuwa nauza 16 pairs, amekuja na walami kama so.
16 pairs anaenda kudunazo nini? Eh.
Si hizo 16 pairs ni different sizes, ni
Unasema moja ni 39,600.
600. Yeah.
Hiyo ni times 16. So ni kama at least 640 thao.
Na
640 thao tukitoa nini?
yeah.
So tuseme this is close to 630 tuseme.
600 to 30 plus.
Yeah.
Kuna kitu usisahau inaitwa Life Fitness ya Deacons, because tena wanaenda kubuy huko sasa nguo za hiking. Yeah. So pale wase walikuwa wanafika bei, but wase walikuwa wanafika hata saa hii wanauza tu vitu zao nini tu hizo mabei tu, because ni mall.
Oh, okay. 'Cause mimi nilikuwa naonaga hizo. Expire hivyo.
Mall, unajua mall ni mall. Hata saa hii hii glasi tuipeleke kwa mall na hapa mtaa tunaiuza, so kwa mall itakuwa so haitakuwa so utalipa mwenye anakuzia, utalipa stima, yani utalipa tu so many things ndio ikuje ikue.
Yeah, lazima to recover rent. Yeah. Oh, okay. But hiyo saa ni viatu, like vitu kama suti.
Hiyo tu ni viatu.
Vitu kama suti zilikuwaga how much?
Suti ilikuwa nauzwa na unajua ni different different. Hiyo ni Caterpillar tu, hiyo ni shop ya Caterpillar inauza hizo njumu zao hivyo.
Yeah.
Sasa kuna suti za Woolworth na kuna suti za Truworth na kuna suti za Mr Price.
Yeah.
Za Mr Price. By the way, Mr Price ndo like nasema Mr Price, ese Mr Price ni Kagikomba.
Yeah.
Hapa Kenya ndo Mr Price ndo wana do bigs, like hapa ndo tumewatambua, but ese ilikuwa like hizi tu shop za kawaida.
Yeah.
Yeah. So naweza sema the shop ile iko nauza vitu expensive hapo Deacons ni Truworth.
Oh, okay. True.
Truworth ilikuwa inauza juu hizo si za UK.
Kama ngapi?
Truworth wanauza jako tu moja 22 Gs.
Oh, okay.
From 16K to 22 Gs hiyo time.
Na hii ni kitambo. Hii ni mwaka gani?
Yeah, hiyo ni kitambo. Like 2018, 2019.
Oh, 2018, 2019.
Yeah.
Yeah. Oh, okay. So unasema uliwork for 5 years, eh?
Yeah, niliwork huko like, but nilikuwa hapana, hii 5 years ya yote ni nusu yake.
So hii 5 years zote unastay na Buda?
Nusu ingine nikahama nikaenda kuishi Ongwaro.
Oh, okay.
So nimeishi Ongwaro place panajiita Ndwaru. Watu wa Ndwaru manze, big up yourself manze.
Yeah. So Ndwaru rent ni mangapi?
Yeah. Ndwaru si niko kwa bed sita hapo ka 65 65 6500.
Mangapi unalipa rent? 6500. Kwani salo yako ya nini ilikuwa around pesa ngapi?
15 Gs.
Kwa 15.
Yeah.
So ni close to half salary unatumia. By the time una city transport na nini?
Alafu natembea, alafu hiyo ganji yote So unajua sasa hiyo time kwanza imenipata, yani ndio ile huna hata ile ganji ya kwanza kufungua ATM. Hiyo ganji inaingiaga kwa account ya Mokoro. Yeah. So sikuwa naguzanga hata hiyo ganji, like nilikuwa namwambia, "Hey, fanya hivi, wewe nitumie tu thao 9 imenitosha tu."
Oh.
Because nilikuwa na walk from Ongwaro to Junction Mall.
Yeah.
But hiyo kampuni ndio imenipigisha malap, imenifanya nimeishi Kasa, imefanya nimeishi Rongai, imefanya nimeishi Kawangware.
Yeah.
Like ilinzururisha yani kabisa.
Oh, uko naishi Ronga Joni?
Juu ya Galleria.
Oh, uliwakapo Galleria pia.
Yeah, Mr. Price, yeah.
Na hii time yote the musical dream iko tu.
Hiyo time naandika, naandika, naandika mbaya. Naandika lakini sijaipata. Naandika mpaka nifike hivi wasawa na record. Na record mpaka kuna time fulani nilipelekwanga studio wakimbizi hapo Ongwaro. Kaambiwa, "Hey, hapa hii ndio studio ilitoanga wakimbizi." So nilikuwa tu na hiyo njaa, but tena nilikuwa kwa band.
Yeah.
Nilikuwa kwa band hiyo time. So naandika na si record, but niko kwa hizi band za traditional nawapigia drums.
Yeah.
Nawapigia drums na wanaimba hizo ma African. Hapo ndio pia huo Africanism ya kufanya ngoma ilikuwa influenced. Hapo ndio iliniingia pia sana.
Oh, okay.
Yeah.
So the last nini Mr. Price uliwork ilikuwa gani?
And the last one ilikuwa Moi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Moi Avenue.
Tao.
Yeah, oh, yeah, tao hii. Okay. Alafu sasa nini ilifanya ukafeel like now I can quit? Because unajua kuquit job waga hard because this is guaranteed income, eh?
Mse, like ndakwambia tu ni ma stress tu za wera manze. 9 to 5, 9 to 5 ina stress zake.
Yeah.
So hizo pia zilifanya, alafu nilikuwa na hiyo njaa ya usanii. Alafu oh, kulitokea kampuni fulani imekam Kenya hapa ilikuwa inajiita Inditex. Inditex ina deal na Zara.
Yeah. Oh, okay.
So hao Zara pia walichangia pia mi kuwacha mziki because now walikuja wakaniambia sasa tunaweza kuandika kama merchandiser.
Oh, okay.
So merchandiser ako na time because unaingia tu wera 2 hours, hizo timing zingine uko free. So hizo nikaanza hizo times niko free nikaanzaga ku like nazipatia naziweka kwa mziki.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, alafu nini kitu sikukuuliza ni hii time uliwakuka for 5 years, eh?
Yeah.
Hii 5 years hiyo salo iliyo increase ama ilikuwa tu the same hiyo miaka yote?
Hiyo kwanza pia ndio uchangia pia ni wachane na hiyo nitoke kwanza Mr. nitoke Deacons.
Yeah.
Hiyo uchangia sana because naona like kampuni waingizia maziwa, but mi ile maziwa napata kwanza kitu ilifanya kabisa kabisa ni contract. Yeah, nakumbuka mi hujifungia na supervisor namuuliza rada kweli juu supervisor ndio akiona vile una work ndio alikuwa anatuma recommendation from the HR.
Yeah.
Huyu msee sahii anafaa kuwa anapata ama manager, msee sahii anafaa kuwa anapata cheo fulani nini nini kwa kampu, but walikuwa wanalalisha. Sasa hiyo kulalisha kwao ndio ilifanya pia nikawacha cause hiyo pia story ya tribalism na nini, alafu ile unawork tu na msee hapa chini lakini ako na msee wake kwa ofisi huko ni rela juu ya rela.
Yeah. Oh, yeah.
So unajua huwezi fight rela hero msee, like hata ni kwa company, like huwezi, ni ngumu sana.
Yeah, uwezi.
So ni either wachane nayo ama tu uendelee hapo kufinyika tu ukiangalianga kwingine ka utajipata place poa.
Yeah.
But hiyo ndio ilifanya pia nikaacha. But nashukuru sana pia hao walinipatianga like my first television kuweka kwa keja ilitoka Deacons.
Yeah.
Yeah, in terms of like selling.
Kiaje?
Yeah, niliuza, nilikuwa naingizia wasee maziwa mrefu mbaya sana.
So wakakupatia kama
Sasa ile siku za mwisho hizo maendi ya party nini, appreciation like the best seller nini East Africa, walikuwa wanaangalia East Africa mzima.
wakakupatia.
Unipatia TV. Hiyo ndio kitu unaweza sema like nili appreciate. But salary ili change ikakuja hapo kitu 18 20, kutoka 22, sijui ukipigwa sijui mawembe wembe mbili tatu hapo ifike 18. So from that 18 unapigwa tu thao 10 yako. Thao ingine yote ilikuwa inaenda kwa mother. Yeah.
Oh, okay. So ile ni siku gani sasa ulifeel like naweza quit, like
Sasa leo like leo naweza quit like staki.
yeah, naweza quit na and I'll be okay, cause najua kuna hiyo na ntalipaje rent nta.
Yeah, ni sasa kitu ni chocha ni hiyo saving.
Oh.
Kitu ni chocha kwanza niachane wera ni saving. Kuju mother uniambianga saa hii tu siku fulani mother unipigia ananiambia, manze saa hii ile ganji yako umesave saa hii naona inaingia karibu 318, sijui 316K.
Oh.
Na 316K. Kwanza saa hiyo manduthi zimetokea like mpaka natamani hata ni buy nduthi.
Yeah.
Mother uniambia ngazie msee.
Hii 16K ndio unaweza shikanisha na hii yangu nini nini. Tushike kalan. So ndio hivyo ndo pia si ushika kashake hapo pale panajiita Molem hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Mole mikobe?
Molem iko Kangundo Road. Yeah.
Okay. So mkashikako kanini?
Tukashika kashake hapo kidesign.
Usanii na kankuingiaje?
Usanii. Usanii sasa inakam kuingia sasa after ile stress umeshacha wera. Sasa kuna hii stress tu like wewe unaandikanga tu like nimefika mtaa kuna sasa kwanza hata nimeshift nimetoka sasa si nimeacha wera sasa juu walikuwa wamenipatia huko walikuwa sasa nitume tena junction.
Yeah.
Kasema sasa mimi sirudi junction sasa. Nimeachana wera mpaka sasa nimeama Ungwaro nimekuja sasa nimerudi tena huku naishi Kariobangi South sasa.
Yeah.
Sasa hapo ndo madha unichocha tunashika shake nini nini. Yeah. But hiyo tu kwa stress like mtu na sell kumshinda analipwa like 56 Gs na mi like na get.
Oh. Oh.
Hiyo pia ni demoralize mbaya sana.
Yeah, najuaga hizo.
Yeah, so unapata like unaona like msee but kitu nasahau ni ati msee aliletwa hapo na rela. Na mi tu ni msee customer tu alinipata huko mtaa. Kona buda unashika vitu za wadhi na roho safi. Naweza kupeleka place sasa unaweza peleka sasa hii usafi yako na watu waka appreciate.
Yeah.
But naweza sema it was not bad.
Yeah, najua.
It was not that bad because my tips pia nilikula kibao na pia wase hawa wadosi pia niliconnect with them, of which kuna wase wengine ndio naweza musema naweza wapigia simu mbili tatu siku ile yani ndio nikapata yani contact na watanikumbuka sana because ile service nilikuwa na pay walikuwa wanani appreciate na wewe mpaka siangalii salo, na hiyo ndio pia ilikuwa inafanya siguzi the saving because sasa uko hizi matips pia upewi, utaenda up sasa unafinyaga ile account sana sana sana.
Yeah, hao dosi sasa. Yeah. Oh. Yeah.
Sasa pia nasema ma client pia walinisaidia sana, manze.
Okay.
Walinilisha. Yeah.
So ngoma ya kwanza ulirecord wapi?
Ngoma ya kwanza nilirecord hapo tu Molem hapo tu pale nakwambia kwa producer anaitwa Eyochino. Yeah.
Okay.
Ngoma ya kwanza.
Yeah, na ilikuwa uliduaje rap ama ulidu style yako tu moja?
Yeah, ilikuwa rap, mi tu style yangu tu, mi do tu rap sing hiyo tu. Yeah.
Oh, okay. Na isa ikakam ikachukua how long kabla upatane na
Ndo ikachukua before nipate na Wakadinali ikachukua like a year or something.
Oh, okay.
Yeah.
I wanna do your thing.
Yeah, mi na do tu my thing but sikuwa najua producer alikuwa najua Wakadinali. Sasa hiyo Wakadinali sasa hiyo time wamepiga ngoma fulani hiyo ilikuwa inaitwa Wewe Ulikuwa Wapi. Hiyo ndo time like hiyo time kwanza ndio pia si tumeshafanya ngoma inaitwa Njaro za Mtaa.
Okay.
Tunataka tufanyiwe video. Na hiyo time tunajua sisi tunaishi na Siwa Saida mtaa moja. Sisi Siwa Saida anaweza tufanyia video. Hapo mpaka yeye amejitolea anaweza tufanyia video.
Oh, yeah. Yeah, 'cause nani alituambia, anaitwa RS Suicide alikuwa msee wa kushoot.
Yeah. Yeah. Yeah, alikuwa msee wa kushoot. By the way, video mingi zangu Siwa Saida ni yeye ameshoot.
Yeah.
Yeah, hata ya Moria Nzenza si ni yeye alishoot. Yeah.
Okay. Yeah, so hiyo time ndio kanene.
Ndio nikakuja nikapatana na Siwa. Through sasa si like a musician, like a videographer. So from there pia nasikiza ngoma zangu iko like, hey, manze Scar naweza taka kusikia hizi ngoma zako. Scar anakuja anasikiza ngoma yangu. Sasa ngoma sasa huwachizisha kwanza ni hiyo Transaction Story. Because actually watu walikuwa kwa Transaction Story ni watu walikuwa kwa group yangu.
Oh.
I was in a group. Na hiyo group yangu sasa ni watu mchezo kidogo ilikuwa juu.
Yeah.
Mchezo ilikuwa juu. Sasa wase wako like, hey, SirBwoy unaeka mahook noma na nani unaeka mavasa. Au pia wako like wanajitambua sana kuliko my people. So like manzi hapana, tupatie ngoma si tukiwe verse hii ngoma itatembea because niko na wase wangu na wase wangu bado ndio wamenipeleka stu, sisahau.
Tatembea. Yeah.
But wao kuja wanapigwa wembe, inakujaga inaleta shida mbaya sana. Transaction Story inakujanga inaleta shida mbaya. Iko like manze, mbona ulitutoa? Maybe sisi ndio tungefanya ngoma ikuwe bigger than hata Wakadinali. But niliona mimi kichwa changu niambiaga tu I think sahi hao sasa wanaweza sukuma ngoma ifike.
Yeah. So hiyo nini, hiyo group ilikuwa inaitwa?
Ilikuwa inaitwa Mtu Tatu.
Mtu Tatu.
Na tumefanya hadi album hapo na Wakadinali hapo. Bado iko tu hapo kwa nini yangu, kwa DSP zangu ukienda kucheki iko tu hapo. Yeah.
Oh, nao maboy
But inaitwa Welcome to MCT.
siku hizi wanadu?
Au maboys, mmoja ako Qatar, mmoja useti Madrela, but ni msanii bado. Ni amefanya ngoma na Siwa Saida hapo fulani fulani hivi.
Yeah.
But ni msanii tulikuwa tu naye kwa group moja tu.
Oh, okay.
But wewe unajua tu group like kuna kuwaga na ule msee mmoja like ana see the dream, but mi ndo nilikuwa naona hiyo the dream, but kitu hufanya nikosane nao kwanza nione I'm dealing with the wrong people ni ati ile mi piga shughuli zangu.
Yeah, najua. And I see the dream, the bigger picture.
Hiyo time unajua bado nafanya job ya kufungua masewage. Nafungua masiwa.
Hiyo nini umetoka kuisema, nataka we explain vizuri. Unamaanisha nini? Like literally.
Literally like si nimeamka job, si nimeacha job sasa, si tumekuja tumeshika shake. Sasa si ganji imepungua sasa, ile ganji sasa hamna. Si mko na shamba lakini hamna ganji.
Yeah. Yeah.
Sasa hapa katikati ndio hustle unafanya nini?
Lazima ufanye kitu.
Tushughuli shughuli shughuli mbili tatu. Pia hizo shughuli unafanya hazikulishi wewe.
Yeah.
Zinakulisha familia, zinalisha familia mzima. Jopo kwa hiyo shamba bado nimekata tu ka place kangu, nimetengeneza tu ka kibanda. By the way, hiyo kejangu ya hiyo place ilikuwaga, hiyo kejangu ni ilikuwaga movie juu kejangu ilikuwaga matiles za ndai.
Oh.
Matiles za ndai nimezipanga panga hivi round, alafu nikachukua gunia, gunia nikazungusha round gunia na box.
Yeah.
Na box, sina mabati, sina nini. So mi kejangu msemaga, mi mse nimeishi kwa tiles. So nilikuwa nimepanga tiles, si tiles hizi tiles, like tiles za gari. Nilikuwa nimezipanga panga hivi like nilikuwa naishi tu hapo ndani kwa hiyo keja, but ile mko na ganji like hata keja yetu, na mimi nakumbuka hata toilet yetu ilikuwa na mlango like ukisukuma curtain hivi unaona msee, alafu unajua ni ile keja mmeitengeneza, mmeangukia land, mnaitengeneza chap chap.
Yeah. Yeah, hiyo si kish.
Ile ndio tusikia msee mwingine amekuja huko amedai pia hiyo shake ni yake.
Yeah, ni yake.
Unajua juu Nairobi mi kitu najua ni mtu anakaa hapo ndio mwenye shake.
Yeah, Nairobi ni yeah.
Yeah, so tulitengeneza mbio mbio ile plan. Hakuna ganji ati mwishi fiti ati kila mtu karoom kake nini nini. So hiyo pia ilikuwa ilinirusha into another hustling sasa. Na hiyo another hustling ikafanya nikakuwa na ile njaa. Sasa hiyo njaa pia unajua niko ile njaa pia inafanya pia unaandika mamistari mbaya ile like unataka kutoka kwa noma. By the way, ngoma zangu za hapo kwanza mimi sikuwa napiga ngoma ati nifurahishe ase. Nilikuwa napiga ngoma zile za my life manze, I'm facing this, napitia hii na nasikia vibaya sana, so nilikuwa
Okay.
naziachilia through music. Before sasa nianze kujua kumbe kuna hii pande ingine unaweza bamba wasee.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na so unakam kujipataje like hii job ya sewage na nilikwambia like eh?
Hey, job ya sewage si nimejipata tu juu njaa imefanya niifanye. Yeah, juu sasa niko tu hapo mtaa ile like niko tu mtaa sewage imeblock next to our plot.
Oh.
Ikakuwa hiyo siku msee wa kufungua hayuko, alafu hizo vifaa juu sasa kwetu bado kuna kavi ragged ragged na tuko na mabeste. Sawa, mabeste zetu bado ni wale wekaga hizo vifaa zao za kufungua siwe mtaa.
Yeah.
Juu sasa hapo mtaa ndio pia sisi tuko like watakuja wapate bado matools zao. Sasa mimi nilikuwa na take advantage. Ikiblock tu hapo mtaa sasa najua. Juu wase walikuwa ni wase wamejishikana wanaenda kufungua ma sewage za away. Sasa mimi nilikuwa nafungua za hapo mtaa like nilikuwa najua hii ya mtaa za mtaa nilizifungua mingi sana.
Oh.
Hapo Molem. Watu wa Molem wanajua nimefungua masiwe hapo mbaya sana.
Zile za Ian za let me deal with this shit. Huh?
Let me deal with this shit.
Oh, okay. Yeah.
Like the real shit.
Yeah.
Yeah.
Na sasa hiyo unalipwa do ngapi kudeal na kitu kaa hiyo?
Unalipwa do ngapi ama unaita Morio? Sasa hiyo unajua kufungua sewage. Eh? Unajua bado unaweza endea tu drunkard man fulani huko anapigwa so mbili na afanya hiyo kazi haraka haraka.
Yeah.
Hiyo yeah. Sasa mimi nilikuwa napigwa hiyo time tunapigwa juu bado hiyo sewage mnaiblock. Mnaifungua alafu tena mnaiblock. Sasa sikuwa najuanga ati hiyo form lazima ufungue hiyo sewage alafu iblock. Juu nilikuwa naifungua siku ile si mimi nimeifungua. Kuna msee anaiblock tena ndio apate wera. So mimi nilikuwa naiblockingi after a week kila Sunday nilikuwa na make sure nimeweka gundu fulani kwa siwe huko mtaa. Imeblock ndo fami dish juu nipate hiyo ganji fami di.
Upate hiyo job.
Juu nilikuwa naona like plus usahau watu wa bro wanakaa na sisi.
Yeah, oh, okay.
Juu sasa bro sasa yani yeye amekata maji sasa design sasa ile like unaona hapana huyu is not like responsible for these kids. Ile mpaka mother anaona acha tuchukue wase tukanayo, but akiwachukua si mzigo si yake.
Yeah.
Mzigo ni mpaka sisi sasa wenye tunaitwa maanko sasa.
Ni kwako.
Inabidi sasa ukuwe the real uncle. Sasa ukuwe the real uncle itabidi ufanye the real shit, deal na the real shit like hivyo ndo nikaanzaga kupiga hizo mawera za siwe.
Yeah. Oh, okay.
Fungua fungua hapo unapigwa ka 1500, ka so 8 unapatia mokoro, ka so 8 unapiga shughuli zako za mziki nini.
Yeah.
Si hata si ati unapiga tu hiyo so 8 inaweza lipa producer. Juu hiyo so 8 si umepigana so 8 mtaa. Si umebaki na so 8.
Wewe buy katisho nini, bado producer anakuonyesha za token nini, like ikuanga tu ni ilikuwa tu ganji tu ya kupush muziki mpaka nifikie like the right people.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
But ninja ilifanya like after kubuy hiyo land sasa ndo tukarudi sasa, nikatamani sasa tena kurudi wera.
Mm. Yeah, najua.
Because nilikuwa like, hey, sikuwa najua like, mi nasema mtu yote, but mtu yote usiwache wera hapo nje.
Mm.
Ukiwa hapo nje ati unawacha tu wera, wacha wera ukiwa na wera.
Mm. Yeah.
Usiwahi wacha job kama una job.
Mm.
Hiyo ni blunder ingine manze, nikuja kulearn like usiwahi manze.
Mm. Sheskia mupatia watu ya version yangu inakuwaga different kiasi, nasemaga kama ukutoka kejani ukiplan kuacha job, usirudi jioni kwa umequit.
Yeah. Yeah, usirudi manze, usirudi.
Yeah. Rudi kwa umekuwa fired.
Rudi kama umekuwa fire.
That happens.
Yeah.
Lakini kwa umequit hang on pale, kama ni my emotions zichukue.
Deal with them. Alafu nisha kuja kujua hizo vitu ni lazima.
Mm. Yeah.
Vile tu unaonanga tu ni njaa lazima ikuume.
Mm.
Wewe ujue tu tena wera kuna tu msee hata wai kubamba.
Yeah.
Na mtafanya na yeye wera for miaka mingi sana, but wewe usi expect atawahi kubamba ama atawahi kufavor.
Mm. Mm.
But kuna tena ule msee atawahi kufavor kwa hiyo job.
Mm.
Like job tu ni kama pia keja, kuna tu watu wawili tatu mko straight, na kuna watu wawili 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 tu watatu mko tu mko sawa, mko sawa, ni wenyu ni wenyu, but bado kuna tu kamsumbuano tu fulani fulani.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kamsumbuano kuingia kwa kichwa, manze unawacha job faster faster sana, faster sana.
Mm. Yeah. But hiyo ni poa. So but at some point ukasema I can't deal with this shit, I'm just doing music 100%.
Manze, I cannot deal with this shit. Mi hata video mingi nilikuwa na shooting nikiwa na marangi.
Mm. Oh.
Like kama sikupaka sewage napaka makeja rangi mbaya sana.
Mm. Oh, okay. Yeah.
Mbaya sana.
Mm.
Nakumbuka hata video yangu ya kwanza, I think Siwasaida alitushutia, ilikuwa inajiita Nipeleke na Mutaratara.
Mm.
Mimi mpaka waga na marangi huku. Waga marangi.
Oh, kuzuka umetoka job, eh?
Juu nimetoka kuhustle.
Mm.
Kamera pia si ati ilikuwa nifanye hiyo video.
Mm.
Kamera ni wakadinali walienda kahaya kamera jana yake.
Mm.
So inafaa irudishwe leo Sunday.
Mm.
Sasa Sunday huyu msee hajafungua.
Mm.
Sasa leo Sunday saa mimi sina take advantage of it.
Yeah.
Tunafanya nao vida.
Mm.
But hiyo vida unaifanya hujaipanga, ni tu like si kuna kamera hapa, si naweza enda tu enda ni change, si we do something.
Mm. Yeah, let's just do something. Mm. Mm.
Hivyo ndo pia mwanza tu kuduma vida zangu tu pole pole na Siwasaida.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
But you buda jo umekuwa na a very interesting journey.
Yeah.
Umekuwa yeah. Alafu nini mtoi alikam kupatikana at what point kwa history yote? 'Cause najuaga mostly ile time mtu anakapitia kabisa ndio mtoi hutokea, iko like iko nini.
Msee, mi mtoi wangu kwanza alikam time mamu wa kwangu ako super stressed kwao.
Mm.
Na pia mi niko super stressed my area yangu, but me I'm stressed because my family is not doing good.
Yeah.
Her, she's working, but she's stressed because it is that time for her to move out.
Mm. Oh, okay. Yeah.
Unapata like sasa tuna try kufind the comfort, mtu atakuhold tu mpaka ufike sasa pale unataka.
Mm. Mm.
So hivyo ndio vile tu patana naye ndo tunapatana naye pia, yeye napatana naye pia kama anaangukia job.
Mm.
Anaangukia job from sijui kama unajua Akili Kids.
Mm. Oh, okay. Oh, na nini ikeja mko meunda bado hiyo place ni mother yuko ama muliweza aujaichange bado?
Yeah. Mpaka saa hii, mpaka saa hii. Mpaka saa hii.
Bado hizo taya bado?
Sasa mi nilihama.
Mm.
Sasa mi nilihama, sasa mtasizi wangu alikuwa ashaget watoi wake ni wabigi, wasee wako ma 20 something.
Mm.
But sasa unajua mnaacha sasa wajukuu na mother ndo wanakaa hiyo maeria.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hao ni wabigi sana. Hao walikuja sasa mpaka walikuja wakatransform hiyo place, walikuja sasa wakaitengeneza sasa ni keja sasa like ile thagruok ilikuwa hapo mbeleni, hao walikuja wakaichange because walikuja wakakuwa wakubwa.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Sasa wakaichange ikakuwa sasa ni keja, ni keja, ni keja fully keja sasa hii.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause hiyo nilikuwa nataka kujua.
Yeah.
'Cause hizo zote ni growth. Hizo zote ni growth up.
Yeah. Ni growth manze, alafu ilinijenga manze, ndio ilinijenga like pia mi kukaa hapo.
Mm. Yeah. Mm.
Manze ilinijenga because nakumbuka hapo ni place nilikuwa nakaa.
Mm.
Think kuna time kuna tu kitu ishainiuma hapo ndani manze, kitu noma bro, nilikuwa na vomit mbaya sana like sijui juu sikuwa na hakuna kitu ya kujifunika like ile unakaa nakaa kwa hiyo keja nini, but juu nikiingia mtaa, msee, watu wametapakaa.
Yeah. Mm. Mm.
Unasikia time ya kulala watu wametapakaa, watu wametapakaa, watu wametapakaa huku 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 manze, inabidi utafute choche yako fulani fulani ya kutulia ndani.
Mm. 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 Oh, okay.
Yeah. Oh, sorry, sorry, sorry.
Isa. Niyo nini? Ni hapo tu bado.
Ni hapa.
Yeah.
Yeah, nice, nice.
Iza jo nimeku chata jo vile tuta Tuta nini hapo jo, iza iza iza.
Yeah, haina shida. Lazima tuoge. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Ni a lesson na learn.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Yeah, so hiyo nini like kabla keja imadwe bado wasa walikuwa wamemove in, eh?
Tuli move in, msee, si tu move in kama keja ina loo.
Yeah.
Haina bathroom.
Sisahau hiyo mic yo.
Yeah, so move in kama keja haina washroom yani. Like haina milango, like ni ile pia mother pia amechoka huko kulipa marent. Juu pia hizo marent ndio the thing zilifanya nikadelay kuingia shule. So I was like hatutaki pia watu ya bro ama watu ya nini, like wacha tu mother hata kitaka akae hapo ndani akunywe maji alale.
Yeah, najua.
Siwahi gongewa. Juu mi nakumbukanga kana mother like nilikuwa nasikia vibaya like pale mother keja imefungwa, mko hapo mnaingiza caretaker box, mnaenda kulipa tudogo kidogo kidogo, ambapo hiyo do kidogo kidogo ingeshikanishwa ingelipa hii rent per month, but sasa mnaenda kuonga caretaker ndo mlale for that day, mdoz mdoz ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio nini hiyo siku. Yeah.
So inabidi,
Hii mic kataweza irudisha chini.
yeah. So inabidi imedunda.
Itabidi ni nini ni buy mic am ingine, lakini hizi zinaitwa kwa nini hizi vitu?
Iko tu sawa. Sans the screw.
Allen key, Allen key.
Allen key ndio unafaa uget.
Yeah, hiyo imekuwa loose.
Yeah.
I think kesho hiyo nitaigeta kesho. Okay. Tuko tunabonga jua.
Yeah. The house vile tuli move in, rent, yeah.
Oh, rent. 'Cause hiyo story yako ya rent imenikumbusha kuna rapa fulani wa States.
So
Sijui kama unamjua, kwa ushasikia Hit 'Em Up, unasikia ile Tupac kusemanga fuck Chino X, fuck Chino XL.
Hit 'em up.
Chino waga na hii line moja iko inanichekesha 'cause I could relate.
Oh, now the real Chino.
Yeah.
Nimemwambiaga my producer kuna Chino baba yao, alafikira ndio mwenyewe jina. Yo Chino manze, hiyo jina ujue kuna mwenyewe Bazu. Yeah.
So Chino XL alikuwaga na hii line ati I'll scare you like a knock on the front door when the rent's due. Unajuaga like, and unajua hiyo naijuaga jo, ile time jo hujalipa rent jo, tik, tik, unajua huyu ni nani jo?
Share.
Kusona naweza relate.
Msee hata mlango tu ijigonge tu peke yake. Unataka tu msee amegonga, hadi unaenda kuchungulia unapata ai msee ni masauti zako,
Yeah. Hakuna nini.
hakuna kitu manze. Yeah.
But unajua hiyo pia ilikuwa like a very good thing. Like most people at your age your time walikuwa na buy mandai.
Yeah.
For you to decide to buy land.
Go get a house for me and my farm.
Yeah, that was like, that's commendable.
Yeah.
Unajua. Yeah, because I guess ni kitu tulikuwa tunabonga juu ya money management.
Yeah.
Because mi atizo nini nilikuwa tu mtu andae.
Hii ni naweza sema nini, poverty pia ilifanya ni learn manze, ilipiga character development moja hapo. Ndio ifanya tukue tu sisi mpaka saa hii.
Yeah.
Nililearn manze, nililearn. And I'm still learning up to now. Like tena pia ukipata hiyo land kuna venye tena si ati tena tumeepa mangori hivyo.
Yeah, bado zinakuja.
Mangori tu ziko, but sasa umepunguza tu moja ile, but kuna zingine sasa ma land rates nini, water, stima, yani kuna tu vitu mingi tu, yani kuna tu vitu mob, kuna vitu mob.
Yeah. Stima, sewage. Yeah, 'cause si place kama ile lazima mwingie kwa the sewage system ya county.
Yeah, though hiyo place haiko bado kwa system ya county.
County. Oh, okay.
So ile system iko, stima iko.
Stima?
Kenya Power huingiaga place yote.
Okay.
Kenya Power na Nairobi Water huingiaga place yote. Ni siwa ndo hiyo time, hata hiyo time ilikuwanga Nairobi Water, like ilikuwaga like the Kanjo hiyo time.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So siwa mpaka saizi ni kuchimba tu bado.
Siwa sasa ni ile ya nini inaitwaga nini, the honey something. Wanaitwaga nini wale wase the honey something, wanaitwaga wase wa shonde. Kuna jina yao fulani wamejibandika hatari. Honey something, honey something, sijui honey something.
Yeah, oh, kuja kuchukua.
Kuja kuvuruta.
Oh.
Unawapay tu, bora, bora pale umetengeneza place ya kuingiza the pipe, inavuruta inaenda. Juu wase wale wako kwa wale wase wametengeneza the sewer line, si unajua zijatengenezwa na the people who are supposed to do it.
Yeah.
Imetengenezwa tu na msee wale wanajua hii kitu inafaa ipite hapa, sijui iende hivi irudi hivi. Sasa hao ndo block, hao ndo walikuwa wanafanya na live na kula.
Oh, okay.
Hao so ma engineer fake fake ndo walikuwa wanafanya like tuna get ganji hiyo sa hiyo time masewer zimeblock. But mtu akona like the latrine, hakuna
Okay.
hiyo ngori.
Yeah, but hiyo ni nini kali sana. So hii nini transaction story tu inatokea when?
Yeah.
Nakumbuka ukiniambia inafaa kuwa ishatokea tayari.
Inafaa kuishatokea though isharushwa kwa DSP, hata mimi nashangaa na ngoja tu yani click like nangoja sana, nangoja sana, isharushwa.
Yeah.
Ilikuwa ni album ilikuwa inafaa kutoka actually last year, But vitu mbili tatu zilikuwa zimefanyika those tungeweza kunini.
Mm.
Alafu tena hiyo story pia Geri Nengi ilifanya sasa tena nianze kuangalia vitu in a way of business and in a way of kufanya vitu vizuri ndo nisipate shida kama na Geri Nengi.
Yeah. Mm. Yeah, and understand.
Yeah.
Okay, 'cause hata saizi nikicheki naona bado ijaingia.
Yeah, bado haijaingia. But naweza sema wase wasikize Stone Transaction Story 1.
Yeah. Yeah. Album kali sana.
Before wasikize ndio sasa wanielewe sana. I will advise them to listen to the one like stories Transaction Story 1. Yeah.
Okay, buda. Yeah, mi nimeshukuru sana. Yeah, umenipeleka, umekuwa na a very interesting journey.
Yeah.
Yeah, jo, from mpaka aujaenjoy Suicide, wewe ndio unafaa kuona jina yake.
Siwa cider mi nilianza kupiga siwa before the cider ingie.
Yeah, jo. Sina nacheki jo.
Yeah.
Yeah, but
Yeah, but pia anajua. Hao wote wanajua. Wanajua SirBwoy. Wanajua. Si msee, si tumepiga mboka.
The journey.
Nakumbuka hata time fulani tulikuwa na biz fulani. We had our own mkokoteni, mimi na Ska. Tulikuwa tulibuy mkoko.
Oh.
Yeah, like tuna mimi ndo saa Kegonyi, mimi ndo Kadere, mimi ndo nahamisha wasee. Yeah, mi ndo na handle hiyo story ya mkoko, like but mi ndo nilikuwa kadere hiyo time tu, bado tunafanya tu mziki, but tunang'ang'ana tu hapa kule tu like.
So mkoko ilikuwa inaingiza do ngapi?
Mkoko per day kuhire ilikuwa 300 bob. Na hao ni wasee wa garbage, hawana haya kila weekend. But ndo ukihamisha msee, it depends, inaweza fika 3,000, 1500, 25, 18.
Yeah. So wewe ndio ulikuwa unahamishwa na
Mi navuruta hiyo mkoko bro. Mi navuruta mkoko Eastlando mbaya sana like. Mi huambianga wasee. Like but pia wasee walikuwa wanajuanga hata, ai, huyu msee yani Geri Nengi imemtoa before hata Geri Nengi. Tumefanya mangoma hapo tukipiga tu hiyo zetu za mkoko nini nini.
Oh.
Yeah.
Na hii nini, nani alikame up na hii idea ati hoja tununue kamkoko fulani?
Okay, mi nilikuwa na mkoko but I didn't have the chums to get the nini, but Ska had something, so hivyo ndo tulibuy tukaanza hiyo biz tukaifanya fanya, bado tukapata mkora fulani akatulagai.
Yeah, the money. Yeah.
Juu sasa tulikuwa tupata jakababa fulani alikuwa tuwekeange hiyo ganji, like tunaichukua pa weekend.
Yeah, hiyo itakuwa ngumu. Alka.
Jakababa uzieng mbaya. Alafu sasa hiyo mkoko pia, mkoko tumeibuy na good luck, like mkoko haijailala kwa keja, like inapiga wera mbaya.
Yeah.
Bado tunapata tu bado tunapata bado msee akona tu njaa kutushinda, like hiyo pesa yetu si tumeng'ang'ana hivyo, bado kuna msee anaibonya mbaya.
Oh. Yeah, najuaga. Hizo business juaga. Hizo sijui, ukinunua boda, kaa si wewe unainene jua utapata do. Ukiwa na taxi, Uber.
Hata Uber. Yeah.
Mimi nilikuwaga na Uber, jo, ilienda tu hivyo.
Yeah. Nilisikianga kusema time fulani msee wako Uber alikuwa anakukoroga mbaya.
Ya, alikuwa ananicheza jo. On top of that ashaenda kagonga mamadha fulani sijui wapi ananipigia aita.
Tena unaingia kwa pocket. Nilisikia hiyo story, nilisikia hiyo story. Niko like manze, I should just go for another land manze. Ndio God akini bless.
Yeah.
Siwezi sema ati if it's that Uber, chai tuko msanii wa kwanza manze kuoperate Uber ikuwe tu ni mimi na beba na Uber yangu.
Yeah. Yeah, ikuwe ni wenu unaidrive. Sa huwa itumiaga ile design ya majuu, 'cause majuu unajua sio hutumia ndai zao.
Yeah. Yeah. Yeah, majuu si ne the owner like majuu hata hizo masijui madoa dash hizo something ni wasee tu wanapigana mandai zao.
Yeah. Yeah, but sisi unajua si utakaga kudelegate hizi vitu za ndae, utashangaa jo itakuwa.
Yeah, unataka kuwe kabosi fulani. Hiyo ubosi yako itafanya ujue hii Nairobi. Ubosi. Mi kuna msee ashaipatiana ndai hivyo. Nakwambia ndio alitafuta hiyo ndai. Msee utafuta ndai mpaka kwa mfuko. Mpaka kwa mfuko yake. Yaani uko na kifungula unatafuta, msee utafuta ndai, msee utafuta ndai, yaani ndai ilienda na msee wa Uber ilienda.
Yeah.
Badi wa leo, yani huyo msee hajaipata ndai ilienda, like ndai ilienda, sijui ilikatakatwa ama nini, yani.
Aja you get. Oh. Hizo nazijuaga zo. Mi sasa unajua nilifanyaga, so kuna hiyo moja ile nilikuwa na on hiyo ya Uber ikaenda hivo. Kuna ingine pia tulichukuaga ya kahaya, tukahaya kwa msee. Ai, the last thing
Nilikuwa nafikiria kahaya ndio safe.
iliishia tu hivo.
Na mkumshia kwa hiyo company ya kahaya.
Yeah, 'cause unajua ile kitu kwena happen place wanakushika ni hivi.
Yeah.
Si unajua ni as an individual. So si ati unaihaya kama kampuni, unaihaya kama individual, si ndio?
Ah, yeah. Yeah.
So alafu ndio uhepe taxes ama uhepe nini, insurance, the right insurance, uko na insurance ya personal ile CPSV.
Yeah. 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 CAPSV, yeah.
Ai, hiyo tulishtukia iko UG, ilienda tu hivyo.
Na hii mwisho mliona ni UG.
Sasa haikuwa i recover.
Hadi leo.
Ilikuwaga na ilikuwa hiyo time tulikuwa tumeinvest, 'cause hiyo time ilikuwaga mi na Mtasi tulikuwa tumeinvest kwa Noah. Hiyo Noah ilienda tu hivo.
Noah, by the way, kuna time Noah ilikuwanga investment hapa. Kuna time Noah before Probox come. Kuna time kulikuwa ni G-Touring ama something something.
Yeah.
Noah ilikuwa imefanya biz noma sana. Noah ilikuwa like kiboko yao.
Yeah.
Na ziliibiwa sana hiyo time nakumbuka. Kuna time Noah ilikuwa hot cake mbaya sana.
Yeah, but hizi vitu you just learn. Like it's
It is just part of life, man. Ndio kuna wasa wanasumbua.
yeah.
Hata si like watu tu, hata videographer aipe na do yako umemkanja kurushie vida ametoka, producer kutoke, msanii atoke, producer. Yani kuna tu mashagala bagala mingi tu like.
So mkoko mliuza baadaye ama ule mliacha tu wa buda?
Mkoko saa mi hurudishia ska. Mumrudishia.
Mwambie jo hii, aipak tu mbele ya keja.
Nawambia hapana, itafanya tukosane zaidi manze. Itafanya tukosane because mi ndio huendaga kuongea na mzae fulani, huo mzae mwenye sasa tutoka. Unajua mimi huenda kuongea naye sasa naona hapana manze, acha tu nirudishe hata wagon, huyu mzae anaweza ikomboa siku moja na azieng. Yeah, juu hiyo time bado mkoko iko, unajua tunabuy vitu kama mi sasa nabuy vitu zangu, sasa nabuy vitu kama mavijiko, matarimbo, majembe like nazibuy tu kwa morodha ma second hand.
Yeah.
So mi najua kuna wasee tu wanakanga pale juu ya mawe, naona tools, watakam kwa madha wakomboe, wachie madha wanchwani fulani hapo, najua madha kwa mbele mbaya hapo, najua watu watabonya.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
So mi mrudishia tu but ndio and I think inapiga tu shughuli, but sahii sidhani kama sidhani watu wako hiyo masaa. Hatuko hiyo masaa, but ndio ni kitu ilitujenga manze. So mi husema hata msana
Na ni huyo ni ka do ngapi kubuy mkoko?
buy mkoko ni 12 Gs tu.
12 Gs. Okay.
Mpya like 12 Gs tu hata 20 Gs. Mkoko poa, mkoko sasa biz.
Lakini hiyo ina make some good profit yani, 'cause unasema kuna siku inaweza ingiza so tatu.
So tatu ama kuna siku tena hiyo wiki, ama kuna siku tena pia ukae tu juu ya dimanga tu vile inafaa.
Yeah, inamaanisha yeah. But
Ilikuwa inategemea, but weekend ama mwisho wa mwezi, buda watu wa mkoko wanameka kila hapa nje mbaya sana because watu wana hiyo kuhama tu 15, 18, 25 mpaka 35.
Watu wanahama. Yeah.
Hey, watu wana risk.
Oh, okay. Yeah.
Ilifika mpaka place sasa mimi nakomboa mkoko kwa msee mwingine. Like namuonyesha utanikombolesha dong ngapi sasa.
Franchise.
Sasa niko na mkoko mbili. Huyu msee anataka nimhamishe, lakini naona sitapiga lap mbili na hii mkoko. Ni mimi ni msee, ni binadamu nasukuma hii kitu. Niende lap mbili. Natafuta msee fulani huko sana kuona mkoko ngapi? Mbili.
Oh.
Napiga mboka, na make sure farm imeishi, iko poa.
Okay.
Juu hata time sikuwa mimi ni msee sikuwa ijua ati ndakuja nikuwe na familia yangu kwanza, like mimi ni msee nilikuwa kwa watu nikiona like hey, my sibling, my people, lazima wakae fiti.
Yeah.
Juu pia mtasizi wetu ni msee kwambia hiyo time ya kwenda sibu mountain nini, tunajua akirudi asubuhi, manze ndunya na chai na strong tea, hiyo mangware inataka kutembea mbaya, like tulikuwa tunajua hatuta hata breako.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio kitu ilitusaidia kwetu mpaka mtu yote kwetu mpaka hadi ajuku sasa wa mother.
Yeah.
Mpaka like akipata hata like umepatia hata mtu iko bole, huyu mtu ataenda agawie, ataenda ambia hata manze niko na hii ganji. Na mimi husema hiyo ni kitu imetufundisha. Juu mpaka mtu mdogo anaona like si upatie hata shosho yako kidogo nini, unaona like anaikata like inasema ilitusaidia sana because
Oh. Okay.
alafu unajua tena ni mtu mnaangalia vile anadu. Ni kama sasa hivi like, kwetu wasana niangalia like ile like hebu unafaa ututoe kwa noma fulani ama wewe ndio tu utawahi tutoa kwa hiyo noma, si una get?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so hii leadership ulipewa ama ulichukua? You took?
From home.
Yeah.
You just given my mom by my mom. Yeah, ile tu na my siblings ile like si ile alafu ile like ile masibling hao wakubwa wamekosana na paro.
Yeah.
Sasa mimi ndio nilikuwaga like kakofia nana hapo katikati like manzee mnasumbua madha, manzee madha anadai mnamsumbua nini nini.
Hey. Yeah. Yeah.
Unajua kunanga kitu noma kama sibling akienda kuambia sibling mwenzake like hey, manzee unasumbua madha hadi madha huko, madha anachachisha huko mbaya.
Yeah.
Unajua hakuna kitu you hit msee kama hiyo than madha akikuambia madha ananiambia tu uta crack, but sibling wako akikwambia manzee wewe unasumbua madha, you kuchapa mbaya because iko like hadi mdogo wangu ameona.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nawaweza hivyo like nakumbuka time fulani like my bro like hiyo time ndio sijui ndio ulevi inamsumbua mbaya like ile Mmeka maji ya sembe, amekuja amemwaga nini, like ile kiburi tena msumbua nini nini.
Oh. Mm. Oh. Mm.
Mi ndio mumwambia msee, wacha ufala msee, tulia manze, unachoma picha nini nini.
Mm. Mm.
Mpaka hadi wa leo mi unisikiza because yeye sasa ni msee alikuwa si madhetu alikuwa mtafu, ndio ameona ngori alafu unataka kumsumbua.
Mm. Yeah. Mm.
Si ulikuwa tuko kwa meza mnasikia mlango inagongwa, odi odi, makarao ameingia.
Mm. Mm. Oh.
Mother si madhangu anakuitia mabeast.
Oh. Mm.
Yeah, amehangaika sana alafu unataka kuja kumsumbua.
Mm. Mm.
Unasikia tu mother ameingia ndani na makarao.
Mm.
Unatolewa hapo juu ya hiyo sembe, unaenda unakaa stenje.
Mm.
Paka tena sasa tena mimi nikuje nikuvisit hapo stenje uniambie manze, si uende tuonge na mother.
Mm.
Si uende tuonge na mother tu manze, naumia hapa ndani.
Mm.
Sasa hivyo ndo pia naenda tu pia nikikam kukua na mimi na hizo mafikira za kukua tu mtu mzima tu fulani fulani, yeah.
Mm. Oh. Mm. Yeah. Mm. Mm. Oh, na huo Brombigi aliacha kustruggle na hiyo story.
Hiyo story ya Tei, yeye yuko tu, yeah, tu alikuja akasilimika akatulia.
Mm. Mm.
Like anaishi tu life yake, but ndio si ati vile angekuwa juu ilimharibia job.
Mm.
Alikuwa una imagine 90s, msee akikwambia alikuwa ameitiwa job na DHL.
Yeah, najua. Mm.
Una imagine 90s DHL.
Yeah.
Sasa kumaanisha angekuwa huko mpaka saa hii, pia sisi tungekuwa kwa hiyo kampu maybe.
Ingekuwa mbali sana. Mm. Mm.
Because hiyo time mpaka saa hii angekuwa kwa hiyo kampu angekuwa jina kubwa.
Mm.
Yeah. So ilimsumbua mpaka design, like you cannot prepare your people.
Okay, but alcoholism ka.
Hii kuja ika affect mpaka marriage.
Mm.
Yeah, sasa mpaka like you don't stay with your people na if you don't stay with your kids or your people, inakuwaga inakuaffect ama either ikuaffect wewe ama affect the kids.
Yeah, najua. Mm. Yeah. Yeah, the sins of the father shall visit the children.
Inakuwaga hivyo.
Mm. Yeah.
Sasa yeye ametulia tu, but si ati akona ile mbwembe ati nataka kuachieve in life ama nataka kuwa nini nini in life.
Mm, mm, mm.
Anaona kama miaka yake fulani ndo angekuwa na achieve.
Ishapita.
Sasa mimi sitaki kuona hivyo. Sasa ndo that's why ilikuja like inanivuruta nyuma, like don't do what they did.
Yeah.
Like, yeah.
Mm.
Sifanye hizo vitu wanafanya, ndo zitakurusha kwa shimo moja yenye hutawahi toka.
Mm. Yeah. Mm. Naelewa, 'cause tuko na similar stories, unajua zile like kuna hizo masimilarities na cheki inakuonyesha tu waso go through hizi vitu, but
Yeah. Hizi vitu ziko ni na tena ujue hizo vitu ni mingi kuliko perfect life za wasee, kuliko like perfect life za wenye wasee wanaishi hapa nje, ati mnasema hey, yo farm manze watu wanajuana nini nini, wasee wako pamoja nini nini.
yeah, perfect. Mm, mm.
Perfect zile family zile watu wamekosana ndo mingi kuliko zile watu wanapendana.
Yeah.
Ni vile tu people don't want like talk ama people don't want to reconcile.
Mm. Mm.
Hiyo ndo inafanya. But sahi watu wako free, si kama kitambo.
Mm.
Unajua kitambo ulikuwa unasikia tu msee tu alienda akajimada sijui ama msee amepa tu farm.
Mm. Mm.
Msee amepa tu familia because ana hiyo masikio kupatia msee akusikize pia ni important sana.
Yeah.
Ni important sana. Juu mimi na like maparo zangu wakuwa like give my sibling au bigi like masikio awasikize like enyewe mtu wangu nachoma picha but nitafanya nini saa hii ndio usiendelee kuchoma picha, una get?
Mm, mm. Mm, mm.
So ilikuwa wewe umetukosea sana, wewe umezidi.
Mm. Mm.
Unajua paro anakutema tu hivyo like wewe tu ni mtoto wake, like
Mm. Oh.
kichwa yake ni ngumu mtoi. Sasa unajua utapatiwa zile priority, but if you behave, parent anakupenda zaidi.
Mm. Yeah.
Anakupenda ile design. Wewe ni wewe ni wewe ni wewe ni wewe.
Mm, mm. Yeah, but imekuwa like the life journey, man. Na nipo umelearn kutoka kwake, but kitu moja lazima jo ni kurespect ni hiyo kufikiria, especially you, I don't know, hata kama ni mother ndiye alifanya ukafikiria juu ya land, kwa such a good investment, unajua, 'cause ni kitu ina appreciate, ni kitu
Yeah. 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 Sana sana like unajua hiyo ganji ingekuwa imeisha saa hii. Imeisha saa hii. Juu hata nilikuwa nasema kwanza kuget mtoi leo tukula almost so mbili bro.
Ingeisha haraka sana. Mm. Yeah.
Sasa nilikuwa nasema so mbili ndio ningeongeza so tatu kwa doa mother fulani after kuretire ningekuwa na land, but ndio ilienda hii pande ingine.
Mm. Mm. Yeah.
But naweza semaje manze, mayouth tu washike tu ma properties manze.
Mm. Mm, mm.
Watu washike tu ma properties. That's the only way itafanya familia yako pia ikae tu poa.
Yeah.
Like properties ni security.
Mm. Yeah.
Yeah, yenye itafanya utawaisumbuana na msee, hamtawaichukiana because pia manja pia zinafanya sana kosana kwa keja mbaya sana.
Yeah. Mm. Mm.
Nyi wote mmenuna, like unaona wewe ndio unafaa kututoa kwa noma, ututoi.
Yeah. Mm.
Umse ndiye anafaa, wewe ndio kwanza umetuingiza kwa noma. Si unajua kuna hizo like kuna ule mtu, kuna mtu hutoa kwa noma na kuna msee Anaingizaga kwa noma, kwa farm tu yako tu.
Yeah. Yeah.
Kuna kuwaga na huo msee like lazima tu either hata kama si noma ati maybe ugonjwa ama nini nini, msee amekula maganji or something. But tena kuna ule msee aliangukia, familia yote inaishi fiti.
Yeah. Yeah, okay. So buda, mi nimeshukuru kabisa.
Yeah, pia mi nashukuru manze, big time.
Imekuwa session moja kali kabisa.
Nashukuru sana na appreciate sana manze.
Yeah. So utakuwa on the lookout for your
Yeah, for the Transaction Story 2, of which is about to premiere anytime.
yeah. Yeah.
So watu waingoje, but naweza sema watu wasikize kwanza Transaction Story 1 so that they go understand me.
Yeah.
But watu wengi wananijua na Giri Nengi.
Yeah.
But watu wengi wasikize mangoma zangu, like mi nasema ngoma yangu, ngoma kubwa ile ilinitoa ni Giri Nengi.
Yes.
Alafu but nilikuwa nimefanya ngoma yangu kubwa najua ni noma sana, Transaction Story.
Yeah.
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 But my biggest song ni hiyo Giri Nengi.
Geri Nengi ndio kila mtu anaijua jo.
Yeah. Hiyo ndio kila mtu anajua, like anajua nayo SirBwoy.
Yeah.
Yeah.
So hii imekuwa ni episode 285.
Yeah man.
So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 285 tukisema iko nini.
Yeah, iko nini manze. Big up.